Hawa vijana ambao wanajituma kuweza kutafuta riziki ya kila siku wanalia kwa sababu maafisa wa polisi wamechosha wafanyabiashara hawa wa biashara ndogo ndogo kwa kitu tunaita hongo. Mlungula unatakana sana katika maeneo yale. Wameweza kuchukua hatua gani kuhakikisha kwamba polisi hawa wanakoma na wao waendelee kutafuta riziki zao? Wanyama.
Naam, Rashid, ni kweli vile ulivyosema, kuna vijana hapa zaidi ya 30 ambao walikuja pamoja. Unajua, katika taifa hili hasa kaunti hii ya Uasin Gishu kuna ukosefu mkubwa wa kazi, ndiposa vijana hawa wakakuja pamoja wakajiunga, wakasema waanzishe mradi huu ambapo leo vile unavyoona nyuma yangu ni kwamba wanapiga mandazi zaidi ya 4,000 kwa siku ambapo wanapeleka kuziuza. Lakini sasa maafisa wa polisi wanawalemea kila wakati, wanakuja wanawashika. Kwa hivyo wanatishia kufunga maeneo haya, wanasema maafisa wa polisi wamewachosha, na hivyo basi hawatakuwa wakifanya kazi ambapo watakuwa wanawapa maafisa wa polisi pesa kila wakati wakati wanakuja kuchukua hongo katika maeneo haya. Nizungumze na jamaa huyu ambaye anawasimamia, pengine ni nini hasa maafisa wa polisi wanawasumbua na ni nini wanataka na mbona wawashike kila siku?
Naam, kwa majina naitwa Nathan Barasa Kasaya. Mimi nalalamikia kuhusu maafisa vile wanapotutembelea kwa kiwanda hii. Hapa mnapoona hapa kuna mafuta, kuna vitu ambaye viko hatari kwa mwanadamu iwapo kama anaweza kuwa amekaa na uoga. Maafisa wanapoingia hapa wanaingia kwa njia kama si wanadamu ambaye wanaenda kuwatembelea. Na katika ya hali vijana wangu hao nakaa na uoga. Na katika ya hali mimi mwenyewe nashangaa kazi ninayofanya always huwa na complain na serikali. Sasa kama karatasi yenye inanisumbua sana ni watu kuhusu karatasi ya Neema. Maafisa wanapoingia, karatasi kama hii ni ya Neema. Hii ni registration ya kampuni. Hii ni license ya county. Hii ni barua ya public health officer. Sasa katika ya hali unakuta kazi tunayofanya tunafanya tukifanya kwa njia isiyo tufanye tuenuke. Tunafanya tukirudi chini kwa ajili maafisa wanapotutembelea wanatuharas, na katika ya hali hawatatoka hapo kwa mikono mitupu. Na hiyo kitu inafanya kazi imetitimia hata kufika kwa kiwango wafanyakazi wapati kitu, wale wenye wametufanyia kazi kwa muda ile yenye tumekaa nao, malipo yao inakuwa kidogo.
Na pengine wiki hili mmeshikwa mara ngapi na vile mlipelekwa korokoroni mliweza kufikishwa mahakamani?
Kwa hii wiki tumeshikwa mara mbili ikifuatanisha. Jumatatu waliingia, Jumanne wakarudi, na hiyo muda yote hatujawahi fikishwa korokoroni. Hii tunazungushwa tu kwa barabara na alafu tunawajiliwa mbele kutoa ile kiwango wanataka hiyo. Yes.
Asante sana. Nizungumze na jamaa moja hapa pia, pengine tatizo lenu kubwa ni kwamba maafisa wa polisi wanawahangaisha kivipi, na iwapo mmeweza kuripoti kisa hiki?
Ya shida kubwa ni kwamba afisa wanapofika mahali hapa wanasema tuna makosa. Tukiwauliza makosa yenyewe hawataki kutuelezea. Tunavutana hadi inakuwa ni kaa vita. So tunaamua ni heri tuende kule. Juzi tumeenda hadi Baharini police station, tumeenda hadi kwa OCS, akatuambia tuende tuone ule ambaye anahusika na kesi. So tukaenda kwa ule anahusika na kesi, akasema yeye tufanye vile anataka, la sivyo watu wetu watoki. Sasa tukafanya hivyo vile alivyotaka,
Mkatoa pesa ngapi ndipo sasa mkaweza kutoka?
tutoa 10,000. Ya, tutoa 10,000 ndiposa watu wetu wakaachiliwa. Ya, kurudi kesho yake Central Police Station wakafika Land Cruiser, wakachukua documents zetu zote. Tukawauliza hizi document tulipata kwa ofisi zinazofaa, na kama ni fake documents tuelekeze mahali ambapo utapata original documents, because we were sure the original documents. Wakakatalia hadi one of our staff alipigwa kofi because of that, because of kukatalia documents. Wakachukua wakaenda nazo. So yani tunang'ang'ana na wao tu, hatuna mtu wa kutusaidia. Ukienda kule police station wanakurefer kwa mwenye anahusika na kesi. Sasa tunashindwa tutafanya nini? Na mwenye anahusika na kesi ni ule ambaye alikuja kuwachukua kule kazini. So, yeah.
Pole sana. Pole sana. Rashid, kuna jamaa hapa pia amesomea uandishi wa habari, pengine kwa sekunde chache tu, pengine umesomea uandishi wa habari, uko hapa unajitafutia, unajihisi namna gani wakati polisi wanakuja kuhangaisha?
Bwana Wanyama, ni jambo la kuumiza moyo zaidi, kwa sababu wakati kwamba umesomea kazi kama hii ya uandishi wa habari na nafasi ya kazi hapa katika taifa letu ni adimu, unang'ang'ana ili uweze kupata, lakini vile vile kwa sababu umesoma huwezi ukalala kwa nyumba mketi kwamba kwa sababu hakuna kazi. Kazi ni kazi. Ndiposa mimi nang'ang'ana na wenzangu hapa, tunapika mandazi ili tuweze kupata kitu kidogo cha kusukuma maisha, lakini kwamba polisi kila mara wamekuwa wakituhangaisha, wanakuja hapa jamani, hata hawana ile nafasi mzuri ya kuweza kutuuliza maswali ambayo yanafaa. Wanakuja na zile sababu ambazo hazipo, ni kwa ajili tu ya kuweza kupata kitu kidogo ama kutuhangaisha ili wapewe kitu kidogo alafu watoke. Na mimi nashangaa kwamba na polisi wetu wa Kenya haswa hawa wa Eldoret na kwa bwana OCPD, napenda kuuliza kwamba je, polisi hawa vijana wake ni wa kutulinda sisi ama ni watu wa kutuhangaisha? Na kama ni watu wa kutuhangaisha basi hamna haja ya polisi hapa Eldoret, kwa sababu wanatuhangaisha badala ya kutupa sisi ulinzi. Ndio.
Naam, Rashid, hayo ni kilio tu kutoka kwa jamaa hawa. Na Rashid, vile ulivyosema ni kwamba hapa hii si maamri ya kule Mombasani, kwani hii inaitwa kaa ngumu. Ukikula unafaa ukae ngumu kweli kweli, meno ulegeze meno, ulimi basi uchunge, kwa sababu huenda ukajiuma. Hii inaitwa kangumu, na pia wao wanapiga maandazi katika sehemu hii. Kwa hivyo Rashid, ni jambo la kusikitisha, kwani maafisa wa polisi ambao wanafaa wawalinde wananchi wa Kenya, hasa wafanyabiashara wadogo wadogo kama hawa ambao ajira wenyewe wameamua kujiajiri, lakini maafisa wa polisi wanaona basi hapa ndio mahali wanaweza kukimbilia na kupata pengine pesa kidogo ya hongo. Lakini kulingana na OCPD wa Central Police Station amesema kwamba anafuatilia swala hili Rashid, na kwamba wale wote ambao waliweza kuhusika katika jambo hili basi watahakikisha kwamba wamechukuliwa hatua kali. Bado tunafuatilia taarifa hii Rashid, tutakapoipata basi tutakuja kwenu pia kuwafahamisha katika taarifa zetu za hapo baadaye ni nini yameweza kujiri na iwapo serikali imeweza kuchukua hatua iwalinde vijana hawa. Rashid.
Naam, shukran sana Wanyama. Mdomo huo unaashiria kwamba umezida na hizo kangumu, maanake mdomo umejaa mafuta na